Ya, naamini kuna mambo kadhaa ambayo lazima yatokee ili kuwepo mazungumzo. Kwa mtazamo wangu, kwanza niseme jambo la kwanza ambalo nafikiri lazima litokee ni kuwepo na uongozi. Kwanza tuanze na ule uongozi kusema kwamba sasa hivi tunaona watu wanaandamana, tunaona ujumbe, tunaona kutoka katika sehemu mbalimbali watu wakiwa wanazungumza kuhusu kitu kimoja, mapambano dhidi ya watu weusi. Kitu kimoja hakuna ule uongozi wa kitaifa kusema kwamba hii movement yote, haya maandamano yote yanaratibiwa na mtu fulani. Hakuna ujumbe mmoja ambao unasema kwamba kesho tukazungumza kuhusu kitu fulani ambao wote wanaweza kusema kwamba tumeungana kwa pamoja kwa ajili ya kuzungumzia jambo hili. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo inatakiwa ifikiriwe kwamba nani anaweza kuwa kiongozi wa hii movement. Tumeona watu kadhaa, kuna binti mmoja ambaye ameonekana siku za karibuni akizungumza ujumbe, lakini bado hajawa mtu ambaye anaweza kusema ndiye kiongozi rasmi wa haya maandamano, kama ilivyokuwa miaka ile ambayo kulikuwa kuna mtu kama Martin Luther na watu wengine. Kwa hiyo kuwa na kiongozi itakuwa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba kadri watu wataweza kuendelea na hii movement kwa muda kiasi, imebaki kama itakuwa wiki nzima itakayofuata, kama watu wataendelea hivi, serikali itaweza kutambua kwamba kwa kutumia jeshi inaweza lisiwe suluhisho. Unajua kwamba kama utakavyozidi kuwatisha watu watazidi kupata na hasira. Na nani najua Marekani kuna zaidi ya bunduki milioni 393 kwa raia. Unaposema kwamba unakwenda kutumia jeshi pale, na kibaya zaidi unatumia National Guard. National Guard ni jeshi ambalo ni la local. Kwa hiyo unataka mtu wa Maryland aende akaanze kuwapiga risasi watu wa Maryland. Wengi ni ndugu, ni jamaa, ni marafiki, ni watu ambao wanafahamiana. Kwa hiyo hiyo kidogo inaweza ikawa ngumu. Naamini kama wataendelea na haya maandamano kwa wiki nyingine moja na yakaendelea kuwa jinsi yalivyo, itafika wakati ambao watu watataka mazungumzo ili waweze kuyamaliza.